Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Babu Bidabida namba 2 Online TV. Usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe chaneli hii ili mradi huo wa kwanza kupata masomo yangu kila leo ninavyotoa. Leo nimeamua kuja na somo hili jinsi gani ya kulipiza kisasi. Ikiwa wewe unahitaji kumtia mtu wenda wazimu, basi fanya hivi. Andika talasimu hii katika karatasi nyeusi. Sawa, ukishaandika katika karatasi nyeusi talasimu hii au katika chuma. Ukiandika katika chuma unapaswa uikojolee, ama ukiandika katika karatasi unapaswa uichome moto. Kwa hiyo ukiandika kwenye chuma, kama una cha kuandikia aidha makapeni, utaitia kwenye moto inakuwa nyekundu, alafu utaikojolea mkojo, yani najis. Baada ya hapo sasa, huyo mtu unayemkusudia kwa manuizi hayo yatakuwa mwenda wazimu. Lakini kama kwenye karatasi utaiandika, kisha baada ya hapo utaitia kwenye moto. Ukishaiandika hii pembeni utaandika, ama kwa chini utaandika manuizi pamoja na jina la huyo mtu unayemkusudia, ila sharti lake lazima upate nywele zake. Kwa hiyo mtu unayehitaji kumfanyia awe kichaa, basi lazima upate nywele zake ndio uambatanishe na hii tarasimu. Baada ya hapo sasa ndio mtu huyo kichoma, basi na yeye ataweuka akili zake. Kwa hiyo hii nimekupa kwa ajili ya kufanyia mazuri, yaani kwama umeonewa kweli, maana haitofanya kazi kama hautokuwa umeonewa. Usisahau hii ni silaha, kwa hiyo naomba uihifadhi na uipe, yani naomba uitunze kweli na usifanye mara kwa mara, kwa sababu mwisho wa siku utaenda jahannam. Naam. Usisahau tunapatikana Dar es Salaam, Yombo Buza kwa Mama Kibonge. Ukifika uliza ilipokuwa baa ya Gaddafi zamani. Ukifika hapo uliza duka la dawa za asili la Babu Bidabida. Tunajihusisha na uuzaji wa dawa jumla na rejareja. Wabillahi taufik wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.